Kenya ameondoka nchini Kongo leo baada ya taifa hilo kukataa kuongezea muda wa kukabiliana na wanamgambo wa kundi la M23. Maafisa wote pamoja na magwada yao wameondoka nchini humo licha ya hofu ya wahalifu hao kurudi tena baadhi ya maeneo yaliyokombolewa na kuendelea kuwashambulia wenyeji maeneo hayo. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ametoka Goma na hii hapa taarifa yake.
Ni mwaka mmoja sasa tangu majeshi ya Kenya kupelekwa maeneo ya mashariki mwa DRC wakiwa miongoni mwa majeshi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki kuhudumu chini ya kikosi cha ICRAF. Kumekuwa na makabiliano makali baada ya wanachama wa kundi la M23 kuteka nyara maeneo ya Bunagana, Rutshuru na Rumangabo kaskazini mwa Kivu kiasi cha kuwa tishio kwa mji wa Goma.
Actions by armed groups have resulted in the unfortunate loss of lives and livelihoods, displacement of people, and an abhorrent humanitarian situation of unspeakable proportions.
Majeshi yote sasa yameondoka eneo hilo baada ya serikali ya demokrasia ya Jamhuri ya Kongo kukataa kuongeza muda wao wa kuhudumu. Cha kutamausha ni kwamba wanamgambo wa M23 tayari wamekiuka maagano ya kusitisha mapigano na sasa vita vikali tena vimezuka, wanamgambo hao wakikomboa tena maeneo yaliyokuwa chini ya ulinzi wa ICRAF.
Sisi tuna huzuni kama wanajeshi wa ICRAF kwa sababu ya kurudi kupigana kati ya FARDC na M23.
Mamia ya wenyeji wamelazimika kuhama makwao tena na kukimbilia usalama wao, huku ikisemekana kuwa majeshi ya Afrika Kusini ndiyo yataingia kuendeleza mapigano dhidi ya M23 na makundi mengine.
Na waomba wasife moyo, waendelee kupambana, wakiuliza maswali ambayo ni maswali ya kuleta amani.
Wanajeshi hao walifika nchini mwendo wa dhuhuri na kulakiwa na mkuu wa majeshi nchini Jenerali Francis Ogolla.
Kenya remain ready to embark on any other mission we may be called upon to restore peace in the region.
Ni wenye furaha kurudi nyumbani kuendelea kutumikia taifa yao na hata kujumuika na familia zao, hasa wakati huu wa msimu wa Krismasi na sherehe za mwaka mpya. Kevin Mutai, NTV, nikiwa Goma nchini DRC.